Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Flora, nakaa Kijenge. Nataka kushuhudia kitu Mungu alichonitendea.
Sauti imekuwa chini, ongeza sauti.
Huyu ni kakaangu anaitwa Denis. Alikuwa anaishi kule Boda Olili. Kama wiki 2 au 3 iliyopita baba alinitafuta akaniambia, tafuta kakako anaumwa, amelazwa. Alivyokuwa amelazwa hali yake ilikuwa mbaya, sijui ni ugonjwa gani alikuwa amepata. Alivyokuwa nyumbani akawa amelala, ila yeye anaona kuwa anaendelea na maisha yake ya kila siku, anaona anaamka, anaenda, anakula, anarudi, anafanyeje, kumbe hamna kitu kinachoendelea, amelala tu pale ndani. Kwa hiyo kwa muda mrefu
Ngoja Flora, mmeelewa? Mnamsikia?
Umeelewa?
Ngoja kwanza, amesema kaka yake alipata tatizo, huyo hapo. Maana hapo nafikiri hamjaelewa. Sasa yeye kaka yake amelala usingizi, lakini anaona anaamka, anafanya shughuli zake kama kawaida, na anakula chakula, anarudi, anapumzika, na wakati wa kulala kwenye huo usingizi analala, anaona anafanya kazi kawaida, lakini yeye ni mgonjwa, yeye amelala, mambo yake yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Mko hamjaelewa hapo. Karibu.
Kwa hiyo kuna rafiki yake akamchukua akampeleka hospitalini. Alipopelekwa hospitalini alikuwa ameisha, yani alikuwa mnene zaidi yangu. Kwa hiyo akawa ameisha, akawa mwembamba. Alipofika pale hospitalini, dokta alipomwangalia wakasema tayari ashakufa, apelekwe mochwari. Maana hali yake ilikuwa kabisa, yani imeshabadilika, ameshakuwa mweusi, yani hamna kitu kinachofanya kazi. Akawa na ugonjwa sijui inaitwa sijui prolapse, sijui colon prolapse, mimi hata sijui ni nini, kama utumbo ilishuka, kwa hiyo ikawa inatema sumu. Dokta alivyosema apelekwe mochwari, huyu ameshakufa. Kabla ya kuingizwa kuna wale sijui wanahakikisha wanarekodi ndiye anaingizwa. Sasa yule mdada alivyokuja akaangalia akaona kama vile hajafa, sijui ilikuwaje, sielewi. Lakini yule mdada akamwambia inuka hapa kutoka kitandani uende ukatembee. Akaanza kutembea hapo, anatembea lakini hali yake bado mbaya, hajielewi. Akamwambia usilale huku kitandani. Basi walivyokuja wakamkuta anatembea hapo, akarudishwa ndani wodini, akawekwa wodini. Akampigia mama simu. Kwanza alimpigia mdogo wangu akamwambia niko hospitali fulani, kama nikifa njooni mnichukue, niko sehemu fulani, maana napigia wazazi siwapati. Baadaye akampata mama, akamwaga mama, akamwambia mama, mi sioni kama naishi tena, basi niko sehemu fulani, njooni mnichukue. Nilivyokuwa baba ndiye akanitumia message akaniambia kakako anaumwa, yuko hali mbaya, hebu mtafute. Mimi nikamtafuta nikawa simpati, nikamtafuta huyo mdogo wangu, nikamwambia umesikia Denis anaumwa? Akaniambia amenipigia simu, yule hajielewi, sijui anataka hela, sijui nini nini, akaongea mambo mengi. Nikawa sina amani, nikamfuata baba, nikamwelezea, tukaomba hiyo usiku, nikaenda nikalala kwa rafiki yangu Edna. Tukaomba, tukaomba, tukavunja roho ya mauti. Kesho yake nikaanza kuongea naye, akaniambia hali yangu mbaya, akawa anaongea mauti, anaongea tu mauti. Nikawa nasali, namshirikisha baba, nasali. Sasa ikawa kuvuka boda ni ngumu kwa ajili ya kipindi hichi cha COVID, hamna mtu ana uwezo wa kuvuka, imefungwa. Sasa nikamwambia njoo basi nikupeleke Mount Meru, hawezi kuja. Nikamtafuta, kuna kaka fulani hivi kipindi fulani, nikamtafuta nikamwambia kakangu anaumwa, amelazwa hospitali fulani, nisaidie basi hata nimpokee, nimpeleke Mount Meru atibiwe. Akaniambia na kakake anaitwa Faustin, ni dereva Toyo, naweza nikaongea naye. Akanipa namba ya simu nikaongea naye. Hiyo usiku ilikuwa Jumapili. Yule dereva Toyo akaniambia cha kufanya, mwambie alipe bili ya hospitali, atoke asimame pale getini na uwezo wa kumvukisha boda. Nikamwambia sawa. Nikawa sina hela, nikamwambia Edina kuna bili fulani ya hospitali. Ndio Edina akanisaidia tukatuma hela. Asubuhi saa 2 bado hajatoka, saa 4, saa 5 nikamtuma yule kaka. Alivyomuona akaniambia, dada, nikwambie kitu, huyu kaka anaumwa kweli. Yaani Nilikuwa nimvukishe tu nimfikishe pale Olili nimchukulie ice afike Moshi aje, lakini hapana, nampeleka paka njia panda. Yaani hafai. Yaani Edna shahidi yangu, nilivyompokea sijaamini kabisa. Yaani yule mtu atoe aliniambia sijamwamini na sijamuelewa bado. Alipofika nikampokea hapo Philips. Yaani ni alikuwa ameisha. Yaani mimi nimesimama namtafuta, kumbe yuko hapo mbele yangu. Ni ameisha, ni ananuka. Yaani hafai, yaani ni ameoza. Nilikuwa nimepokea maiti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kaka yake alikuwa na hali mbaya, maana alivyompokea akaanza kulia, akalia, akalia. Mimi ikabidi nikamwambia nini Flora, nimempokea kakaangu lakini afai. Nikaona sasa inakuwaje? Nikawasha gari, ilikuwa kwenye saa 1, tukaenda kwake kumuona kaka yake. Sasa hiyo ameshaoga, lakini bado akili zake kwanza hazipo. Kuna mahali Flora amesahau kidogo. Kaka alisema aliona kwamba yani wakati wa kufa unakuwa uko tayari. Naomba hebu ongea kidogo.
Oh, kwa majina naitwa Denis. Nilikuwa nimelazwa hospitali huko Taveta. Nilikuwa nishaaga, nilikuwa nimeaga karibu miezi miwili hivi, lakini akili bado ilikuwa inafanya, kwa sababu roho ilikuwa ipigi damu na utumbo zilikuwa zimekufa zote. Sasa kupelekwa hospitali wakasema nipeleke mochari, lakini nilikuwa naona bado. Nadhani mtu akifa huwa hakufi tu hivyo, huwa bado anaona. So nilikuwa naona nawasikia, lakini kwangu nilikuwa naona ni kama saa imesimama, saa haisongi. So nilikuwa naona watu, mimi naona wao wako na uhai, mimi sina. Nilikuwa naona ni kama saa haisongi pande yangu. Hata rangi ilikuwa hamna. Ukiangalia ndizi unaona ni black. Oh, black.
Nyeusi.
Nyekundu, eh? Nyeusi. Kala ilikuwa imeisha, mwili yangu ilikuwa imekuwa baridi. Baridi ni kama nimewekwa kwa ice kwa sababu damu haikuwa inakimbia. So kuna ile kitu mtu husikia akifa, ni vile wewe usikia ukifurahi. Saa zile unataka kufa mtu husikia vile, na unajua hiyo ni kifo. Manake nilijua nishakufa tayari. Sijui sasa sielewi vile nilikuwa napigia watu simu, lakini hiyo kitu nilikuwa nasikia ni kama ni kifo, nishakufa. Nilikuwa naangalia saa, naona saa haisongi. Kwangu saa ilikuwa imesimama. So sikuweza kujua ni mchana ama ni usiku. So madaktari waliniona wakadhani mimi ni kichaa labda. Sasa wakanipatia madawa za kulala nilale, ndio nikifa nipeleke. Juu nilikuwa nawasumbua, sitaki kulala kwa kitanda. Manake mwili ilikuwa ishaanza kuoza tayari. Ngozi ilikuwa inatoa acid mwili mzima. Sasa madaktari hawakuwa wanaelewa ni vipi nishakufa lakini bado naongea na natembea. So kitu ile kwa muda mrefu nimekuwa atheist, yule mtu haamini kuna Mungu. So lakini hiyo siku mimi sijui kuomba, sijui kufanya, lakini hiyo siku nikasema acha nijaribu. Juu nilikuwa nimeogopa kufa. So nikasema acha nijaribu tu nione kama itafanya vile naonanga watu wakifanya kwa movie ama nini. So nikajaribu.
Hebu stop kwanza kidogo.
Ha?
Unakumbuka nilikuombea ukasema amen. Imeisha. Ni sawa, imeisha.
Okay, mimi sijui kuomba, nimekuwa wana vikundi wanaitwa atheist, wale hawaamini kuna Mungu. Kwa muda mrefu, so mimi sijawahi enda kanisani, sijui kuomba wala huwa sielewi kwa nini watu huomba. Lakini siku hiyo nikasema acha nijaribu tu, maanake nilikuwa na uoga naenda kufa. Unajua, ndio nikajua kumbe watu kila mimi nilikuwa nimeogopa kifo. So nilijua nishakufa, nikasema labda naweza kufa nijipate Kuna mbinguni labda. So
Hebu stop. Hebu nisikilize. Hebu nyie mnaposikiliza mpate na majibu ya mitihani, si ndio? Wakati wa maswali. Angalia Mungu alivyompitisha, ilo kusudi Mungu anahusika. Akamuua, yeye akaa amelala, ameuliwa. Lakini katika kuuliwa, mjue kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Yeye amelala, amekufa, lakini yuko anafanya kazi zake kama kawaida, anaendelea, mwili unanuka, ameoza, lakini anafanya kazi zake kama kawaida, anakula, anakula na kupika, anapika. Ndio anakuambia kwamba hakujua kwamba Mungu yupo. Ndio anazungumzia kwenye hicho kipengele.
kitu kama hiyo. So nilikuwa na uoga.
Lakini huu ni ushuhuda mpya. Mmewahi kusikia popote kwamba mtu amekufa lakini bado anafanya kazi kama kawaida, alafu and then baadaye anavishwa kuto kufanya nini? Kuto kuharibika.
Sasa ikiwa mtu ningesikia akisema hivi ningesema anadanganya, manake mi naamini mtu hawezi kufa alafu afufuke tena. So ingekuwa ni mimi mtu anaongea hivi ningesema anadanganya, lakini nimeona na macho mimi mwenyewe, sikuambiwa. Kwa sababu hiyo nilisikia vile mtu husikia akifa, saa husimama, alafu mwili inakuwa baridi. Unaona ni kama una uhai na unajua unakufa yani. Vile mtu husikia akipenda mtu, vile mtu husikia akifurahi, kuna ile kusikia mtu husikia akifa. So nikakuwa na hiyo, hata madaktari walishaniandikia nini ya mochari nishakufa, lakini akili bado ilikuwa inafanya kazi. So nikaletwa Mount Meru hapa, hadi saa hizi hawaelewi kwa sababu wanaona ndani yangu utumbo ilikuwa imekatika, lakini ikajitengeneza yenyewe.
Ni nani ametenda? Basi mchapie yeye makofi.
So hadi saa hii hawaelewi kitu inaendelea, manake wananiambia nizidi tu kwenda hospitali, wanajaribu kunichunguza manake hawaelewi. Sababu hata mimi sikuwa naelewa, lakini nikakuja nikaelewa baadaye. Kwa sababu wakati niliomba nikasema basi naomba msamaha, sijui ni Mungu yupi, manake kuna Mungu mingi, so jina yake sijui ile Mungu watu wanaabudu. So nikasema nisamee tu kaa nimekosa nini. So nikaona macho inaanza kufunguka. So tulipokuwa kwenye ward, hata ni kitu watu waliona, nikaona taa ikiwaka. Unajua musikia watu wakisema waliona taa, waliona, mimi kadhani labda huwa wana hallucinate na Kiswahili ni labda huwa ni akili imejichanganya, lakini niliona kujaribu kuguza ile taa, watu wako hospitali wanaona ni kama nimepaa kutoka kwa kitanda nikienda juu. Ni kama ilikuwa movie, unaona watu wako wana so
Mmemwelewa? Anasema ameshuka kugusa taa, watu wanamuona yeye ni amepaa.
nilikuwa kwenye kitanda najaribu kuguza taa na naelekea mahali hiyo taa iko. Hata mimi sielewi hadi saa hii. So mtu labda kila mtu aliona, hata madaktari wakachanganyikiwa. So kama ingekuwa ni mtu ananiambia ningemwambia anadanganya ama ni mlevi. Lakini ni kitu niliona na macho na nilikuwa nimekufa, na baada ya kuomba msamaha hivyo nikarudi. Sijui ni Mungu yupi alinirudisha, lakini
Ngoja nikwambie, mwambie hivi, ni yule Mungu aliyokuombea mwanzo ndo amemrudisha.
so sasa najisikia ni kama niko na miaka 32, lakini najisikia ni kama niko na miaka 18 tena.
Mpe Bwana makofi ya shangwe tena zaidi. Jamani, ngoja tukubaliane. Wangapi wamewahi kusikia ushuhuda popote? Mtu amekufa lakini bado anafanya kazi zake. Sasa hii imekuja kwa makusudi maalum, na yeye aliugua ili Mungu alisababisha iwe hivyo, aje Mispa awaambie kuna mbingu mpya na nchi mpya, na mtu akifa hapotei. Hiyo ndio tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, mwaka wa 79 nakumbuka kulitokea padri mmoja alikuwa anaitwa Padri Mariki. Yule padri Tukaambiwa kwamba wazazi wakatangaziwa wote kwamba kuna mkutano, kwamba kuna mchungaji, kuna padri anakuja kwa ajili ya kuwafungua watu. Kwa hiyo tukatoka Arusha na baba na mama na nini, tukaenda kwenye huo uwanja, ilikuwa ni uwanja wa Narumu. Unavuka Machame pale, unaenda shule ya Narumu, ndio hapo hapo. Basi watu wakajaa wengi kabisa, uwanja ni mkubwa huku na kule, kwa hiyo watu wakajaa sana. Huyo padri nakumbuka aliingia, nilikuwa mdogo, akaingia kanisani, akasoma misa, akamaliza, akawapa watu chakula cha Bwana na damu, akamaliza. Nakumbuka walileta mapipa ya maji, walichota maji kama pipa 10 na hivi. Kaenda akaombea yale maji, kaombea akamaliza. Akasema hivi, kuna watu wamekufa wanatembea lakini watafufuka. Sasa kwa sababu kipindi kile watu hawajui Kiswahili vizuri, wamama wanajiuliza kiekoro, kiekoro, yani watu wanauliza hivyo. Basi ni nini hiyo? Akamaliza akaombea yale maji, alipomaliza akachukua kitambaa cheupe akagusa yale maji, akawaambia wahudumu, mmoja wapo alikuwa mjomba wangu ndio mhudumu, na mama yangu pia alikuwa mhudumu. Kwa hiyo akachota maji namna hii, akarusha, amerusha, ikamgonga mama mmoja kule mwisho kule. Sasa yule mama kumbe yeye amekufa karibia mwezi mzima, lakini ana moto, kwa hiyo watu wanamwekea hivi. Akanyanyuka pa, akaanza kuangalia, akauliza, jamani, ni wapi niko huku? Mbona nilikuwa nchi nyingine kabisa, kuna watu nilikuwa naona. Akatoa nasaha, akasema watu wasali sana. Wale wote ambao walipinga, nawaambia, wengine walikuwa vilema wakawa vipofu, wale ambao walipinga kile kitu yule mama alikuwa anasema, kama bwana anavyozungumza hapo. Mimi nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kikari. Kwa hiyo miguu yake imenata namna hii. Kwa hiyo amechongewa kile kigari kidogo, kwa hiyo amekaa sasa. Kwa hiyo akafika pale akachota yale maji akamwagia tu. Unaona anakuwa kama nyoka inajimenya. Akasimama mpaka leo yupo hai. Akasimama akatembea. Sasa angalia wanadamu walivyo hawana adabu. Ndio maana wanaitwa nani? Wanadamu hawana adabu. Yule bwana saa hiyo hiyo alikimbia kwa ile furaha, akaenda soko moja linaitwa Kinyange. Huyu anajua. Sio Kinyange kana rudi. Unakijua eh? Kwa hiyo alipofika pale soko akatoa linajaa watu mbalimbali, maarufu kwa maarufu. Walivyomuona ni vigelegele, ni machubuku ya pombe wanamletea, ndio heshima waliompa Mungu. Lakini kwa sababu watu walikuwa hawajui neno la Mungu, kosa la watumishi, Mungu hakutoa adhabu. Basi niliona watu wengi pale, wazee wamekuja, wako ndani, wamekuwa kama kuni, anawamwagia tu yale maji aliyoombea, unaona mtu ngozi yake inarudi, anasema nilikuwa sijui nilikuwa wapi mbali, anakaa sawa. Wengine wanaletwa vimguu vimekaa hivi na vimkono, anagusa tap tap tap, anamwaga maji, wanakuwa kama wanajiosha, wanasimama, wanatembea. Watu wa mapepo nao wanafunguliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo niliona miujiza mingi, na tairi ambayo ilikuwa huyo mtu akiendesha gari kila siku ile tairi linapasuka, ikatolewa nyoka, alafu akaambiwa akafunge tairi nyingine. Niliona miujiza nikatamani kuwa hivyo. Kwa hiyo na mimi nilivyokuwa mtumishi hivi, huenda ni kile ambacho nilitamani mwaka 79. Kwa hiyo nafikiri yule mtu wa Radio Safina anaweza akanielewa. Hii ni ujumbe. Huyu aliugua kule upande wa Kenya, lakini apatikane Tanzania azungumze na watu kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya na kuna jehanamu pia, mtu asikudanganye. Yeye ameona amekufa na watu wanaona amekufa, wakumwandikia kwenda mochwari, lakini huko mahali aliko anafanya kazi na anapika chai vizuri, anakunywa na anakaa mezani, lakini huku nani duniani yeye amekufa. Watu wanaona kama amekufa. Sasa Mungu amemrudisha kwa kusudi ya kwamba toba tutakayoomba siku ya Jumanne na ile ya mwisho, maana yake kweli Mungu atarudisha kanisa jipya, upako mpya, miujiza mipya, watoto wapya, kila kitu kitarudi, kitakaa mahali pake. Kwa hili ndio kusudi maalum kabisa, na ndio maana hakupigiwa mtumishi wa aina yote simu aombe, alipigiwa furaha, maana Mungu alitaka wanamispa waelewe hilo. Kwa hiyo mara kwa mara ukifungua YouTube ya kwetu unaandika tu Mispa Ministry Online TV, utamuona huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnajifunza vitu eh? Ehe. Kaka malizia.
Mi nataka kueleza tu Mtu akikufa saa huwa inasimama, kusema kweli. Wangapi wanajua vile saa hii uko hai kwa sababu unaona saa inasonga, lakini ukiwa umekufa unaona saa imesimama, unaisikia imesimama. Sasa ndio nadhani mbona ndio maana mtu ambiwa ati saa muda wako umeisha. Na hiyo feeling ya kifo sio feeling nzuri. Kama labda mtu atawahi sikia kitu kama hicho na usurvive as in, ukifeel hiyo feeling alafu survive tena, sidhani.
Hebu shika nani? Shika hapa. Yeye mwambie aongee kwa Kiingereza, dada yake atatafsiri. Maana nafikiri lugha ndio.
Nasema hiyo wakati mtu anakufa huwa kitu cha kwanza inafanyika, unaona saa imesimama. Na kwa kweli unaona hata ukiangalia vitu hazina rangi na unaona muda wako umeisha, na unasikia vile mtu usikia akifurahi, vile unasikia ukiwa umekasirika. Kuna ile feeling ya kifo pia, siwezi kuambia ina feel aje, but ni feeling mbaya sana huu ambapo watu wengi huwa watoki kwa hiyo shimo, lakini mimi nilijitoa. Manake
Mnamuelewa? Yaani kwamba amekufa na yuko kwenye hiyo shimo.
hiyo shimo, watu wengi hufufuka, ndio naelewa saa hii mbona wanasemanga hivyo.
Lakini
Mtu anaweza kuwa, mtu kusemekana amekufa kama moyo haipigi damu, madaktari wanasema umekufa, lakini ubongo bado huwa inafanya kazi. So watu wengi wakiamka kwenye hiyo situation huwa wanakuwa vichwa zinaruka, wanakuwa vichaa. Lakini mimi nilijiondoa kwa sababu huwezi tofautisha kati ya ukweli na ndoto sasa. Kwa sababu ukishaamka sasa unaanza kuona zile vitu unafurahia. Maanake mimi nilikuwa napenda kwenda club kunywa pombe, unaona tena kama uko club. Au unasema hapana, siwezi kuwa kwenye club na niko hospitali. Alafu unaona unarudi unajiona hali ya kawaida. So baada ya siku mbili hivi ndio mwili ikaanza kurudi, madaktari hawaelewi nini kinaendelea, wakaanza kuniogopa. Ya kila mtu alikuwa aniogopa, maanake hawaelewi kitu, kwa sababu kila mtu wale tulikuwa nao kwenye wodi walikuwa wanasema ninakufa, nishakufa tayari, sababu ngozi ilikuwa imeshikana, niko mweusi, ngozi ilikuwa imekwama,
Umekakamaa.
ime dry, yani imekauka kwa sababu hakuna damu, alafu mwili ilikuwa ishaanza kuoza.
shika hiyo nani? Je.
So si hata mimi sielewi hadi wa leo kitu ilitendeka, lakini wakati niliomba msamaha nikaona nimerudi. Nikasema labda vitu zingine sio vizuri kujihusisha nayo sana, manake mi nilikuwa mmojawapo wale walikuwa wanapinga ati Mungu hayuko, kwa sababu kusoma kwingi pia sio mzuri saa zingine. Manake mimi nilikuwa nasema hizo ni upuzi. Unaona watu wakisema vitu kwa kanisa, anasema hao labda ni vichaa, labda pastor anataka sadaka tu, ama ni conman. Lakini nimekuja kuelewa hizo vitu hufanyika. Sawa, so nadhani wale wataniamini ni sawa, wale wataniamini pia wako, but ni sawa. Mi pia singeamini kama mtu anasema hivyo. Yeah. Asante.
Naomba niongezee, yani ukisikia mpinga Kristo, yani alikuwa mojawapo. Hakuna kitu namwambia na ana hoja ya kutosha. Mkianza kushindana kuhusu Biblia humwezi. Yani nakumbuka kuna kipindi nilikuwa kijijini na baba akataka kumpiga. Na alikuwa yani yeye anahisi kama vile amesoma sana, anajua na nini vitu kama hizo. Lakini kitu anachokisema leo, kwanza kushuhudia tu. Yani hata mama yangu leo akimwona atashangaa. Hajawahi, yani ukienda naye hajawahi aje akae kanisani, hajawahi tangu amezaliwa, hajawahi. Lakini hata kusema hivyo alikuwa amepitia mauti, ni kweli. Nimeenda naye Mount Meru, dokta aliyemhudumia akaniuliza, baadaye alimtoa nje tukabaki wawili. Akaniambia ni kichaa, nikamwambia sijaelewa, hawezi toroka hapo alipo, nikamwambia hapana. Akaniambia hebu nendeni kwanza kwa dokta wa akili, ni kichaa, maana vitu alikuwa anasema Yaani mtu akikwambia kweli, hata mimi nilikuwa siamini, lakini dokta alivyomwangalia kweli alikuwa anatoa zile sumu na alikuwa ameoza huku sehemu ya nyuma. Kwa hiyo dokta alivyoangalia akasema mbona kama ni kweli. Tulivyoenda kwa dokta akili akapewa pia kuna vidongo amepewa vya usingizi, kama vile alikuwa amerudi anachanganyikiwa. Mwanzoni nilivyompokea hata kula hawezi jua kuwa hapa sasa imetosha, nimeshiba. Yaani ni anakula tu, ukimwekea hata sufuria nzima ya chakula ni anamaliza. Kwa hiyo ukitaka kujua kabisa yani ni utumbo ilipata shida na alikuwa so mzima. Yaani hana kiwango, hana kuwa hii ni kila hivi nimeshiba au nini, yeye kutwa anasikia njaa. Ndio vile alivyo. Lakini leo namshuhudia Mungu, imenitokea mimi sijajua, lakini pia namshukuru Mungu. Ndugu wote walimkataa, wote kasoro mimi, wote walimkataa. Dadangu alikuja kumwona Mount Meru mpaka kesho analia. Nilimwambia una haja ya kulia, maana leo angekuwa amefariki watu wangenunua jeneza, wangenunua kila kitu, lakini hamna. Yesu alimkubali. Kwa hiyo naomba tu, yani mpaka leo mimi mwenyewe sijapata usingizi wala siamini kilichotokea. Yani namtafakari Mungu, sijapata jibu. Leo ningekuwa nimetoka msibani kwa jinsi alivyo, na ujumbe niliopata alikuwa tayari ni marehemu. Siamini, yani sielewi mpaka leo. Mungu anisaidie.